Kitu kimoja tu, hakikisha umegusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kwa mwanafamilia wa Gamba TV. Na bado nipo kwenye familia ya Dubu na nazungumza na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia yake mpya na inafanya vizuri. Mbele yangu anaitwa Kasongo, kijana ambaye amefanya vizuri sana kwenye tamthilia na watu wanataka kumfahamu Kasongo ni nani. Mimi nikasema nimtafute, nizungumze naye tuweze kumfahamu safari yake ilianzia wapi ya uigizaji mpaka kukutana na Dubu na kuanza kufanya kazi. Na mbele yangu ndo nipo naye Dubu. Bana Kasongo, vipi?
Safi, shikamoo.
Baba mzee.
Mzima.
Mbona kana kinyonge sana?
Amna, nimetulia tu.
Umepoa. Kasongo, nataka nifahamu jina lako halisi. Kasongo, unaitwa nani? Jina lako halisi kabisa.
Mimi naitwa Yusufu Hamisi Kinoti.
Yusufu?
Hamisi Kinoti.
Yusufu Hamisi Kinoti ni mzaliwa wapi kwanza?
Mzaliwa wa Kigoma.
Umezaliwa Kigoma.
Yeah.
Baba na mama wanaishi Kigoma.
Hapa naishi pamoja.
Ila wewe umezaliwa Kigoma.
Mimi nimezaliwa Kigoma.
Nifahamu kidogo safari ya kutoka Kigoma hadi Dar. Kigoma, Dar umekuja kwa nani? Ulikuja na mama na baba?
Mimi huku Dar nilikuja na mama.
Dar ulikuja na mama.
Yeah, nilikuja na mama.
Na kusoma umesoma ukiwa Dar?
Hapana. Kwa huku Dar sijaenda shule.
Ulikuwa unasoma Kigoma tu.
Kigoma tu.
Ulishia darasa ngapi Kigoma?
Darasa la 4.
Na ulipokuja Dar ni kwa nini hukuenda shule tena?
Ni kutokana na mazingira tu ya nyumbani. Kwa sababu nyumbani pale tupokuwa tunakaa mwenyewe, mama kapanga, alafu kicheki kazi yenyewe ni anafanya kiwandani. Kwa hiyo hela kupata labda wiki hivi. Sasa hela yake sasa anayopata unakuta labda 20,000, 30,000. Yaani za kupewa pewa, yani ndo akakosa ni hela ya kunipeleka mimi shule. Kuna vifaa, uniform, mabegi, sijui viatu, yani vifaa vingi. Hapo bado kula. Kwa hiyo ndo hivyo, yani mazingira magumu tu.
Wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa nyumbani?
Mimi ni mtoto wa 4. Mtoto wa 4.
Kwa una ndugu zako wakubwa tena.
Ninao wakubwa.
Wote mlikuja nao Dar?
Wawili ndo hapo Dar. Wawili. Alafu kuna kakaangu. Yeye ndo yupo kwa kijijini huko.
Hujawahi Kasongo, hujawahi kutamani kusoma tena mpaka sasa hivi ukasema yes, akitokea mtu akasema kurudisha shule usome, hujawahi kutamani?
Natamani.
Ikitokea nafasi ya kusema urudi shule ukasome, uko tayari kurudi na kusoma?
Ya, niko tayari.
Hebu ambie watu kabisa, mimi bana niko tayari, ikitokea nafasi nirudishwe shule nisome, niko tayari. Waambie, hebu wasikie.
Ndugu zangu naomba, yani mimi niko tayari. Hata sasa hivi ninavyoongea hapa, akitokea mtu kapiga simu sijui anataka nipeleke shule, sawa.
Uko tayari.
Niko tayari.
Siku moja ulikuwa ukitamani ni ukija kusoma ulitamani uje kwa mtu na uwe nani yani, kwa sababu kipindi unasoma na ndoto ni yes, mimi siku moja nataka niwe mtu fulani.
Mimi. Yeah.
Ulitamani kuwa nani?
Nitamaniki kuwa mwalimu. Yeah.
Kwa nini ulipenda ualimu kuliko chochote?
Kwa sababu ni kitu ambacho kinawezesha, ni kinawakuza watoto. Kuweka kwenye maadili mazuri, kujua kusoma, hata ukubwani mwao wakisoma akimaliza waje kuwa watu wakubwa, wafanye kazi nzuri, wachane na hizi kazi wanazofanya sasa hivi watu wadau, kwa wengine wanaiba, sijui wanafanya nini. Sasa ndio kilichonifanya mimi nipende hiyo kazi.
Kwa hiyo sasa hivi unaigiza na mama bado anafanya kazi kiwandani?
Hapana.
Alishaacha.
Shaacha.
Sasa hivi anafanya kazi nyingine tena tofauti na kiwanda. Amejiajiri.
Amejiajiri mwenyewe.
Anafanya biashara gani?
Hotelini.
Amefungua mgahawa.
Yeah.
Na hapo ulipo na wadogo zako na wewe pia?
Mimi na wadogo zangu.
Wangapi?
Wadogo zangu wawili.
Wadogo zako wawili.
Wawili.
Wanasoma.
Wanasoma.
Darasa ngapi?
Mmoja yuko la 3, mwingine yuko chekechea.
Kasongo, sasa hivi ungekuwa darasa ngapi kama ungeendelea kubakia shule? Sasa hivi ungekuwa darasa ngapi?
Sasa hivi hata ningekuwa hata form 1.
Ungekuwa form 1.
Yeah.
Akitokea mtu akasema nakurudisha darasa la 5 la 6, uko tayari kusoma?
La 5 uongo, labda la 6.
La sita utakubali.
La 6 sawa.
Unajua kumgusia mama kusema yes, sasa hivi nirudishe shule?
Nishamwambiaga.
Akasemaje?
Akasema subiri nipate hela.
Yaani one day natamani kurudi shule. Mimi nataka nijue Kasongo ulikutana vipi na Dubu na mpaka ukaanza uigizaji ukiwa ni mtoto mdogo? Mama alisapoti vipi? Tuanzie hapo, ulikutanaje na Dubu kwa mara ya kwanza? Unasema yes, ukakutana na Dubu.
Mimi kwanza nilikuwa namuona kwenye movie zake. Makitokea hata nipo kijijini huko. Nilikuwa namuona anaigiza, make marafiki zangu walikuwa wanampenda sana. Sasa mimi wakiniita sijui movie fulani nzuri nimeiona. Sasa naenda kuangalia, kiona movie yenyewe nina dharau yani. Yaani napuuzia. Narudi zangu nyumbani naenda kukaa kufanya fanya kazi zingine. Sasa nilivyokujaga tena na huku nyumbani tena watu tena nikakuta tena naangalia movie yake. Nikasema da, huyu jamaa na bahati naye sana huyu. Kila ninapopita watu wanaangalia movie zake. Nikasema sio kweli. Nikaanza kumfuatilia, nikaanza kuangalia movie yake inaitwa Maiti Yangu. Kama mnaijua Maiti Yangu. Sasa nikanaangalia hiyo movie, sijui ilifika kipande cha ngapi. Akaga ameandika namba zake, sijui alikuwa anatangaza. Sasa mimi nikaamua nichukue namba zake nikamtafuta. Siku ya kwanza niliongea naye vizuri tu. Nikamwambia alo, mambo poa. Nikamwambia shikamoo Abduli. Akasema marahaba, niambie. Akasema mimi brother na kipaji cha kuigiza. Kipindi hicho sijui, yaani namwambia vile nikutane naye. Brother mimi na kipaji cha kuigiza, sijui yani mambo mengi. Akasema subiri kwanza nikipata nafasi nitakucheki. Sasa ndo ikawa tabia nikanamsumbua. Nampigia ni kila one day. Nampigia, naongea naye vizuri tu, anasema bado bado bado. Kuna siku alinikaripia, alinifokea. Akaniambia nimekwambia sijapata, ila aliongea kwa hasira yani. Kuna siku nikamwambia mimi nakuja huku, akasema unapajua? Nikasema sawa. Nikaenda. Siku ya kwanza sikumpata. Siku ya pili nikamwambia brother, mbona sijakupata? Akasema ungenipigia simu. Sasa nikamwambia basi kesho nakuja. Kweli bana, Mungu akajalia nikaamka salama, nikaenda nikakutana naye. Hiyo siku ya kwanza nilikuwa naogopa kweli, nilivyomuona nilikuwa natetemeka. Nashindwa hadi cha kuongea. Kwa hiyo yani ni hivyo ndo nikaanza kuigiza naye. Movie ya kwanza naanza kuigiza mimi ya kwake, Tunaishi Mara Mbili. Na wewe Tunaishi Mara Mbili, kuna marafiki zake Masudi Sultani hao. Na yeye tena akaniitaga kwenye movie yake inaitwa Walimwengu. Nikashoot hiyo movie yake. Kwa kuanzia hapo ndo nikaanza kushuti shuti. Kuna tuseme sijui ni madogo, yani sijui niseme mablaza zangu wanajiita Omoki. Na yenyewe nikashuti movie yao inaitwa Power. Power, yani ndo hivyo nikaanza kushuti mpaka nimefika hapa. Ndo nilikuwa nafanya naye kazi.
Kwa sasa hivi umeshaanza maisha ya kupenda uigizaji kabisa yani.
Yeah, hadi Steve nishashuti movie yake. Hii Mamangu Kichai sijui alitoa upya. Ilikuwa ishaisha karudia. Nimeshuti movie yake. Yeah.
Unafurahiaje unapokutana wasanii wakubwa alafu wanakusupport ukiwa bado kijana mdogo?
Kwa mimi najisikia vizuri. Najisikia furaha yani najisikia raha sana ni. Maana hapa kwa blaza hapa anakuja wasanii wengi, kina Kipala, sijui kina nani, yani wengi sana wanakuja na waona hadi wasanii wa muziki hawa wadogo wadogo, lakini wanakuja hapa na waona hivyo tu.
Ukiitwa kwenye tamthilia unavyoitwa naitwa na mwenzio kwa chokola, we mtoto wa mtaani umeokotwa, huwa haikuumizi kwenye kusema kwenye kutoka maisha ukweli ukasema da, mimi nimetokea maisha magumu alafu anaita mimi mtoto wa mtaani, huje kukuumiza?
Hamna, haijawahi kuniumiza kwa sababu najua ni kwenye kazi. Kwa hiyo haijawahi kuniumiza.
Ukiitwa chokola kweli haikuumizi?
Hapana.
Unaona sawa tu.
Sawa, kwa sababu ni kwenye kazi.
Na hata hivi tukiwa yani tukitoka yani kuachana na kwenye movie yani kwenye kamera, tuje kuna serious. Anapendaga sana kunitania.
Anakutaniaje?
Yani itachokula.
Unajua kwa mind yake kuita chokola nje ambao ukiwa amshuti imekatwa.
Ah, hamna. Najua ni utani.
Wewe ushamzoea.
Shamzoea.
Siku mama yako anatoka unaenda kuigiza, mama yako alimwambia uko unaenda kuigiza.
Ya, nilimwambia.
Akasemaje?
Mara kwanza alikuwa anagoma. Akasema mimi nataka nikupeleke shule afu naanza kuigiza. Sasa wewe si utaacha shule ukianza kuigiza igiza sijui nini. Alikuwa anakazia sana. Hadi shemeji yangu alomuoa dada yangu alikuwa anamkazia sana. Anikazia yani hataki mambo hayo. Yeah.
Lakini sasa hivi anapata nafasi ya kukaa na kuangalia kazi zako.
Nadhani japokuwa sikai nao ila nadhani wanaangalia. Ila mamangu ndo anaangaliaga. Najua kabisa mamangu anaangalia kitu fulani dadangu. Ila shemeji sijui.
Mama yako hajawahi kuangalia kazi afa akakwambia au akakupigia simu, nimekuona unafanya hivi.
Napiga simu.
Anapokupigia anakuambia aje, akikupigia simu anakuambia endelea ama.
Ananiambia kaza hivyo hivyo.
Ni kipi ambacho wewe unamwambia mama yako, kwa sababu mama yako amekusupport, amekuruhusu ukaenda kuigiza. Alikatalia lakini amekuruhusu ukaenda ukiwa mdogo. Huenda alikataa kwa sababu ya umri wako ukiwa mdogo. Ni kipi ambacho sasa unaweza kusema yes, namshukuru mama yangu kwa kuniruhusu mimi nikufanya hiki na hiki mpaka leo niko hapa sina kufahamu.
Namshukuru sana mamangu kwa kunisupport. Na sio mamangu tu. Hadi dadangu wananisupport sana. Yaani katika watu wananipa, yani wananipush sana ni mamangu na dadangu. Yeah.
Ni sini ipi ambayo ulicheza kwenye tamthilia ya huyu nani afu ukaona ni ngumu, yani mpaka ukisema labda ilirudiwa, yani kwa ni ngumu upande wako kuigiza. Ni sini ipi?
Kuna sini moja hivi ile Mpalamadi anishika hivi afu ananipigiza ukutani ile. Ananiambia ni ananifokea sijui anataka anifukuze. Ile ilikuwa ngumu sana, tulirudia sana. Maana alikuwa kwa sababu nilikuwa nimevaa kimsinglendi kwa alikuwa akinishika kwa ananitekenya. Kwa ndo tukarudia kila muda. Tunarudia. Hata hicho kipande kipo YouTube. Alikiposti Blaza Dubu.
Ukaambiwa utafukuzwa chokola tu. Mtu akikwambia ukisikia neno chokola kwenye maisha yako, oga alikupi hasira za kusema yes, ngoja nipambane nitoke maisha magumu ambayo nimepitia mimi mpaka nije nisimame vizuri.
Kwa nje au kwa
Nje ya maisha sanaa sasa. Wanavyokutania, wewe chokola nini? Wewe muokoto tofu ukiangalia umetokea maisha magumu ambayo pia yana maumivu ndani yake. Uje kukaa kufikiria kusema yes, ngoja nipambane sasa. Kitu chokola ili neno lisije kujirudia. Kwenye maisha ya kweli nje ya uigizaji wewe ni mpole kama unavyoonekana.
Yani mpole ila ni mtu fulani hivi ulochangamka sana. Yeah.
Yaani umechangamka.
Changamka.
Unaongea na kila mtu tu.
Tunafurahi, tunacheka. Afu napenda matani. Kutaniana, kuna muda hadi tunataniana mtu ananuna kabisa kumbe ni utani. Yeah.
Watu sisi tunamuona Dubu kwenye uigizaji. Dubu ni mtu aina gani? Dubu ni mkali, ni mpole? Kwa ambao unaishi naye, unafanya naye kazi.
Dubu ni blaza fulani hivi ambaye ni mpole ila anapenda matani, yani kama mimi tu. Ni mpole ila anapenda sana matani. Yeah.
Kwa ni mtu safi.
Mtu poa kabisa.
Na ndugu yako Mpalamanda ni mtu aina gani ukiwa mkitoka nje ya kamera ni mtu aina gani?
Hamna. Sio Palamanda, anaitwa Mbalamadi.
Mpalamadi, jina gumu.
Yeah. Yeye ni kama mimi ila mkorofi mkorofi hivi.
Hebu kwa mfano ukiitwa Kasongo, wago unajisikiaje? Unajua maana Kasongo? Au ile
Kasongo. Kasongo
Ndio kutana clip za Kasongo lele.
namuonaga kamdudu fulani hivi kanakimbia afu kakorofi.
Kwa hiyo wewe na kile kimdudu mnaendana tabia.
Hapana. Hamna.
Ukumuuliza kwa nini walikupa jina la Kasongo?
Sijawahi kumuuliza. Sijawahi.
Hebu mimi nataka nikitoka hapo akamuuliza Kwa nini uniambia nitumie Kasongo?
Nitajaribu.
Maana Kasongo yule mdudu naye ana vituko yule.
Mkorofi mkorofi. Nakajua nakaonaga.
Kaona.
Yeah.
Ni kipi ambacho unakipenda kwenye tamthilia ya Huyu Ni Nani? Ambao unasema yes, unajifunza. Ni kipi ambacho unajifunza kwenye tamthilia ya Huyu Ni Nani?
Najifunza kutokea na Mbalamadi yule. Mambo anayofanya, tabia mbaya. Kwa najifunza kumbe ukiwa hivi mtu anakuwa hakupendi. Hivyo.
Kwa ni kipi ambacho unaweza kumwambia ndugu yako abadilike ama
Kwa nje au kwenye movie?
kwenye movie?
Kwenye movie abadilike.
Ama maisha kwenye movie asije kuishi maisha ya kawaida.
Yeah.
Mabaya.
Ndio. Sema kwenye maisha ya kawaida ni mpole, ana adabu. Ni mstaarabu sana. Ila kuna vitu anapenda ni anapenda kuchokoza watu, afu anapenda ni yani anakeakea sana yani.
Kwa mtu wa maana. Mimi nataka nikuache ukapumzike, na nataka kitu kimoja ambacho unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanatazama tamthilia ya Huyu Nani.
Mimi naomba muendelee kutusapoti kwa kazi tunazotoa. Hivi nadhani hii movie haishi, ila ikiisha hii kuna kigongo tena kipya tunaleta, yani tunahakikishia kwamba tunaendelea yani kupambana hivyo hivyo, tunaletea vitu vizuri ili mashabiki zetu muendelee kuenjoy hivyo.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.